Karibu Tuzo Online.
Edwin Balua, Omali Omali pamoja na mtaalamu Rastaman Kibu Dennis Kibu Denga, Mzamiru Yasin, Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma. Na hapa kifuatacho ni kubeba mizigo yao ambayo ipo hapa. Valente Noma akiongozana na Valentino Mashaka, majina yao wote yanafanana, akifuata mizigo yao hapo. Mohamed Hussein Captain Zimbwe Junior, Abdulrazak Hamza Budo, Joshua Mutale SGR, lakini pia unajua kuna vijana nao, Elie Mpanzu Kibi Sawala, hajawa na wakati mzuri kwa maana ya kufunga, lakini ni nyota ambaye amekuwa akiimbwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka hivi sasa mnyama ana alama 40 akiwa kileleni kwenye ligi, akifuatiwa kwa ukaribu sana na wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans. Okejepha Ateba, Steve Desse Mukwala pamoja na Che Fondoh Malone. Ahmed Ally anakuambia watahakikisha wanashinda mechi zote za mzunguko wa pili, na hiyo timu ya kufanya hivyo wanayo. Ali Salim Katolo, Debora Fernandes Mavambo, David Kameta, Duchu, Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi, na mwisho kule ni Shomari Kapombe, Baba Esther. Simba wakitoka Tabora, safari wataiunganisha kuelekea Babati ambako wanaenda kucheza na Fountain Gate. Hizi timu zote mbili ndizo ambazo walianza nazo mzunguko wa kwanza na wanaenda kumaliza nao. Ladack Chasambi, David Kameta Duchu kwenye mchezo wa FA alikuwa na kiwango kizuri sana. Mnyama atakuwa na kiwango bora kwenye mzunguko huu wa pili. Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Pinpin Camara. Mnyama ataendeleza kile ambacho amekifanya kwenye mzunguko wa kwanza au mambo yatakuwa tofauti kwenye mzunguko wa pili? Wao wanasubiri pia kuona mabegi yao hapa. Yes, na sasa kifuatacho ni utaratibu wa kuhakikisha wanaingia ndani baada ya kubeba mizigo yao. Wapo tayari kwa ajili ya kuianza safari kuelekea mkoani Tabora, ambapo kwa mujibu wa Ahmed Ally ni moja kwa moja naunganisha mpaka Tabora na ndege ambayo inawatoa hapa. Wachezaji wote wa Simba unawaona hapo wakiwa wanasubiri kuona kile ambacho wataambiwa hapo, logistics za airport, then waweze kuruhusiwa kuingia ndani na kuianza safari yao ya kuelekea kule Tabora. Nje ya uwanja mechi imechangamka, na unaona ikiwa wamepata ruhusa sasa ya kuanza kuingia ndani baada ya meneja Patrick Rweyemamu kuhakikisha vijana wake wamefuata taratibu zote, basi wanaruhusiwa na wahudumu wa airport kwamba piteni, mpo tayari kwa ajili ya kuianza safari. Ni siku moja kabla ya mchezo na mnyama ndio anaelekea kule Tabora. Itakuwaje? Itamwathiri au ndio itakuwa mbinu njema kwamba hana muda mwingi wa kukaa pale Tabora? Nilikuwa nakujuza pia kwamba wakitoka pale Tabora, safari inayofuata ni kuelekea Babati ambako wanaenda kucheza na Singida Fountain Gate. Na timu hizi zote mbili kwenye mzunguko wa kwanza, mmoja alikula bao 4, mwingine akala bao 3. Sasa Sasa itakuwaje kwenye mzunguko huu wa pili? Tabora wao wakisema wameangusha mibuyu yote hapa Dar es Salaam, wanataka kuhakikisha na mbuyu wa mnyama pia wanauangusha kwa kupata ushindi kwenye mchezo huu ambao baada ya kushinda tu na Yanga maandalizi yalianza, akasema kwamba bwana, Yanga mnapata milioni 30 mkuu wa mkoa, lakini mkienda kumfunga mnyama naongeza dau mpaka milioni 50. Na msemaji pia wa Tabora United amekuwa akitamba kweli kweli nje ya uwanja kwamba mnyama asilete kisingizio chochote kile cha nje ya uwanja, wajipange na wao wapo tayari kwa ajili ya kuwapokea, kuhakikisha kwamba wanawapa kile ambacho wanastahili, kwa maana ya mchezo mzuri ndani ya uwanja, mchezo ambao pengine kila mmoja atafurahia kwamba yes, hii ni mechi ya ligi kuu kweli kweli ambayo inashuhudiwa. Mnyama huyu hapa ni safari ya kuelekea Tabora, kule ambako unaambiwa nyuki hakumbatiwi wala kubusiwa. Mechi dhidi ya Tabora United ambayo wanaenda kuicheza siku ya hapo kesho, siku moja kabla ya mchezo ndiyo mnyama anaondoka hapa Dar es Salaam, sehemu ya benchi la ufundi hilo. Lakini pia unamwona Selemani Matola Velon. Ni mechi ambayo nje ya uwanja imekuwa gumzo sana kutokana na stori zile ambazo zinaendelea, ahadi za mamilioni kwa Tabora United. Mkuu wa mkoa akasema sio milioni 50 tu, wakimfurahisha vizuri vijana wa Tabora kwa kumfunga mnyama, inaweza kuwa zaidi ya milioni 50 ambazo ndio zimeahidiwa endapo watafanikiwa kushinda. Benchi la ufundi likiongozwa na mtaalam Fadlu Davids kama kocha mkuu na wasaidizi wake, lakini pia Daktari Edwin Kagabo namuona hapo, wapo tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha mnyama anapata matokeo kule Tabora.